In fact, someone who should be arrested is Gachagua. Gachagua has been running his mouth from morning to evening. Gachagua wants to tell us, oh, Ruto amefanya hii, oh, Ruto amefanya hii. Ukiuliza Gachagua, mpango wako wa mambo ya kilimo ni gani? Hana. Ukiuliza Gachagua, mpango wako wa mambo ya kiafya ambao unataka kufanyia Wakenya ni gani? Hana. Ukiuliza Gachagua, mpango wako katika mambo ya kuendeleza na kuleta ajira ya vijana, atakwambia one term, Ruto must go. Ukiuliza Gachagua, tunataka tulete hali za anga zinabadilika katika ulimwengu mzima, uko na mpango gani katika climate action? Atakwambia Ruto must go. So sisi kama vijana, sisi kama Wakenya ambao tunajielewa, tunasema Gachagua should be the first one to be arrested, not even the DIG Lagat. Gachagua the other day he did an interview. He said 2027 will be like a Christmas party. Do you know what it means, 2027 being a 2007 being a Christmas party? 2007, more than 1,000 people died. What do you mean this one will be a Christmas party? So how many people do you intend to, how many people do you intend to kill? How many violence are you trying to organize? How many people do you want to get out there? How much blood do you want? Why are you fascinated about people killing each other? Why are you fascinated about inciting Kenyans? Why are you fascinated about making sure Kenyans are not speaking in the same voice? Why are you fascinating so happy and making sure Kenyans, they are no longer speaking in one unison voice? Why, Mr. Gachagua? That's why we are asking for the arrest of Gachagua. Gachagua should be arrested for incitement. There is no way you'll say 2007, when people lost their properties, people lost their lives, people lost their families. Now you're saying that will look like a Christmas party. Who are these people you want to go to war to? Why do you want Kenyans to fight? Why do you want to shed all this blood? To do what for it? That's why before Gachagua calls for the arrest of Bwana DIG Lagat, he should be the first one to be arrested for his remarks and the hate he's been spewing around. Sijui mbona hizi institutions tuko nazo kwa kuangalia watu wa incitement, mbona zijashika Gachagua? Akitaka kushikwa wanaanza kusema watu wa Mount Kenya wanalaumiwa ama wanajaribu kutumika na serikali kuwataka sijui kumuua, sijui kumfanya nini. Kidogo kidogo anataka kuanza kutuambia mambo ya bibi yake. Gachagua, hii ni siasa. Hakuna mtu anataka kujua mambo ya bibi yako iko aje. Sisi tunataka kujua wewe uko na mpango gani kwa Wakenya. Usituambie sijui unataka lazima utembee na bibi yako. Hiyo ni mambo yako. Sisi hatuna haja na Pastor Dorcas Rigathi Gachagua. Yeye asimami kitu. Yeye haombi chochote. Tuko na shida na Gachagua. Huyo ndo mtu ambaye tunasema aweze kubadilisha mienendo zake, asikuwe tu mtu wa kutupia watu cheche za maneno. Sisi kama vijana tumechoka kuambiwa kila siku Ruto must go. Sisi kama vijana